Tuangalie mambo mawili matatu juu ya kufaulu. Ninazungumzia juu ya mpango wa maisha yako. Success or failure, the choice is yours. Hapa ninazungumza juu ya success in life, kufaulu katika maisha. Kwa wale mnaandika, nazungumza juu ya success in life, kufaulu katika maisha. Jambo la kwanza ambao tunataka ni kufaulu katika maisha, kufaulu katika maisha. Success or failure, the choice is yours. Wapendwa, haleluya. Jambo la kwanza katika maisha, success, andika wale mnaandika, success in life, point number 1, success or failure, the choice is yours. Katika maisha, kufaulu ama kuanguka, uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Number 2, success does not come until you set a goal. Katika kufaulu, kufaulu hakuji mpaka utakapoweka goli, yani you set a goal. Number three, no human being on earth, no human being on earth, hakuna mwanadamu duniani, no human being on earth was created a failure. Hakuna mtu ameumbwa dunia hii akiwa failure. Number 4 na ya mwisho, you can conquer the past and create greatness in you. Unaweza kushinda yaliyopita na uweze kuunda makubwa katika maisha yako. Msomaji sasa, kwa wale mnaandika, andika Yeremia 29, Yeremia ni 29 fungu la 11, msomaji. Alafu John 16:24, alafu Psalms 81:10. Mafungu haya matatu yametutosha kwa leo. Ni Yeremia 29 fungu la 11 na John 16:24, alafu ni Zaburi 81 fungu la 10. Soma.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yohana 16 mstari.
Maana nayajua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, kuwapa ninyi mema makubwa siku zenu za mwisho zijazo. Yani to help you in your prosperity in the future. Huyo ni Mungu anasema. Kwa hivyo utakapoona mshiriki Mkristo amekaa ameshika shavu hapa, ati una huzuni. Huzuni ya nini? Biashara yangu ilianguka. Unahuzunika jioni. Kuna wamama hupenda kulia usiku, yani amewaza mpaka analia usiku, na unakaa mahali unakaa na huzuni. Nataka nikuambie mapema, unafanya kazi ya second hand. Kuna mtu mwingine alifikiri juu yako na akamaliza na akafikiria yote, na huyo ni Mungu, na anawaza mawazo mema kukuliko wewe. Unahuzunika maana watu wenu wanakuchukia. Unahuzunika maana kanisani watu hawakupendi. Unahuzunika maana wanakwaya hawakupendi. Unahuzunika ulikuwa kwa Women Ministries na halafu ukaona ulitolewa, ukaona kama wote wanakuchukia. Wacha nikuhakikishie, utakapochukiwa na kwaya na Women Ministry na kanisa lote mpaka pasta, ndani yako hapo hakuna kitu, ni 0 0 minus minus. Mwanadamu akikuchukia usiogope, hakuongezi hata sumuni, kwa sababu wewe ulishapendwa zamani. Kwa maana jinsi Mungu alipopenda ulimwengu akamtoa ili kila mtu mbali awe na Sasa nani mwingine unataka akupende? Kwa nini unaenda ukiokota vitu takataka hivi? Unaokota tu upendo tulibwagwa chini kwa nyasi, takataka unaokota, ka upendo ya mume wako, ka upendo ingine ya shangazi, ka upendo ingine ya watu wa ukoo, ka upendo ya kwaya. Unajaza matakataka mingi, umebeba maupendo ambayo haiko. Sasa unataka watu wa ukoo wakikupenda wakununulie shamba, wakuchinjie kuku, wakupe samaki. Ni nini hiyo unatafuta? Nani alikuambia ni watu wenu? Ati maana ulizaliwa huko. Ulizaliwa na mzee moja na mama moja, na DNA ikiangaliwa wewe na hao ni wamoja. Hao watu wengine wote kina shangazi, kina Aniko, kina nani, hawa tena hawataki kukuona. Mwandishi mmoja anasema, all people in life are your competitors except your parents. Jenga nyumba ya orofa hapa, uone vile watu watakuroga. Watakutukana kila aina ya jina. Wewe ni Illuminati, yeye anaenda kwa wachawi, yeye anaenda na. Na unajua watu ambao huenda kwa wachawi wanajua pesa haipatikani bila kwenda kwa wachawi. Kwa hivyo wakikuona nayo wanajua ameenda kwa wachawi. Kuna watu wana ujuzi ya wachawi, Illuminati, karakacha, hasira, washindwe kwa jina la Yesu. Wapendwa, haleluya. Ukinunua gari mpya kama hii, unatokea na KBS kama hii ya Pastor Mbugua. Hii kura zaka yetu ngapi? Na wewe ulikuwa umetoa 200, mwezi huu hujatoa kitu. Halafu ndio hiyo Mungu alingoja akanunua gari. Shindwa na mdomo uchomwe na kara moto. Wapendwa, haleluya. For you to succeed in life, elewa, the choice is yours. Achana na hadithi za watu. Unataka kuweka kazi ya biashara hapa town gani ya kuuza nguo? Umeambiwa na nani? Wamekuzungumzia watu wa nyumbani, na mbona hujaweka? Mimi nashangaa, nauliza watu watasemaje? Wewe ni mbunge wao, ni watu gani hao unauliza watasemaje? Kama unataka kuweka mtumba, mwaga hapa. Kama unataka kufungua hoteli, fungua, pika mandasi, pika chai, wenye hasira wasije hapo na wasije kula hapo na wasije pika. Watena wakipitia hapo nje wataona hoteli imejaa mandasi 4, mandasi 3. Alafu wewe kazi yako ni kutafuta watu wa kuwekea signature. Watu watasemaje? Watu watasemaje? Utaishi maskini express. Ukiwa maskini watu watasema wewe ni maskini, na tena watasema una laana. Usiponunua nguo watu wanasema huyu ni mgonjwa, ndio unaona hata nguo zake ni za second hand. Ukinunua mpya huyu ni mwizi, yeye aliiba mahali anafanya kazi. Ukikonda wanasema uko na ukimwi, na ukinona watasema hiki mtu ni kula tu peke yake. Ni lini watu hawatasema? Ni lini watu hawatasema? Na wewe unakaa umekaushwa kama umewekwa kwa stima, hutaki kufanya kitu, watu watasemaje? Kama unaogopa watu, nataka nikwambie siri moja, ili watu wasikunene. Na ukitaka watu wasiongee mambo yako, kufa. Ukisha kufa, tutaongea wiki moja kupanga mazishi, tukuzike. Hatutaongea tena mambo yako. Ukiwa hai, tutaongea. Ukiwa hai, tutaongea. Uwe mnene, tutaongea. Ukonde, tutaongea uko na kansa. Toto zako ziende mbali, tutaongea uko na maringo. Toto zako zikwame zikae hapa Busia, hapa Bungoma, zinauza miwa hapa na inauza sindano na kachumbari yote, tutasema wewe ni mwanaume bure kabisa. Unaona watoto alishindwa kusomesha. Tena tukiona tutasema Bwana asifiwe, na ukiondoka tutasema unamuona. Hakuna mtu bure kama hiki mtu, vile unaona kinaenda. Mwanaume kubwa namna hii, toto zake ziko hapa zinahangaika. Hata nyinyi peke yenu bila kuleta watu wengine, nyinyi wenyewe mnakulana nyinyi kwa nyinyi, munasengenyana nyinyi kwa nyinyi. Kweli rongo? Hata Paulo anawajua, alisema wapendwa, msikulane, na kama kweli mtakulana msifanye nini?
Msimalizane, kula kula tu, kula kula yeye, kula kula, lakini usivunje mifupa ndio ijae nyama ingine ile utakula mwezi ujao. Hata sasa hamukuomba neno lolote kwa jina langu, maana hamujui kuomba. Hamujaomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni ili furaha yenu itimilike. Soma 81:10 Psalms.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri.
Ndio.
Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza.
Anasema mimi ndimi Bwana niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Huyo ni Mungu anaambia Waisraeli. Fungua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Amen.
Wapendwa, ukiona hauna gari leo la kuendesha, gari si kipimo ya utajiri, lakini ukiona hauna gari ni kwa sababu haujaomba, haujaitisha gari. Wewe umeomba chakula ya kila siku, na ndege wanaomba ya kila siku, na kila mtu anaomba chakula ya kila siku. Itisha gari kwa Mungu, by next year atakupatia. Before even next year atakupatia. Niwaulize swali, Mungu wetu na sisi nani muongo? Mungu wetu na sisi nani muongo? Niwaulize swali la pili, tukiamua leo Bungoma Town Church, Bungoma Town Church, next year wakati kama huu, baada ya makambi tutaenda Israel. Niwaulize, je, na tuwe serious na tuombe, itawezekana? Ongeeni. Ama nimekupa goli ya juu sana. Tukiamua sisi wote next year, hata makambi yetu tutafanyia Israel, tutaenda pale Mlima Zion wote, na kila mtu tutafute nauli. Niwaulize, na tuanze kuomba na tufast, na wauliza, itawezekana? Mungu wetu ataprovide. Fedha na dhahabu ni za nani? Na sisi ni wa nani? Na neno ni la nani? Kasoro iko kwa Mungu ama iko kwako? You can conquer the past and create greatness in you. Kasoro ni sisi. Na nataka sasa nikuambie, Mungu alipokuumba aliamua utaishi kula mali yake na haitaisha. Hata kama huwezi kujua kusema amina, huwezi maliza mali yake. Ndio unaona hewa haulipi, hii jua haulipi, maji ya mto inaenda kila siku ili wengine wakanywe huko, ndio tukapangiwa na wengine wakatulipisha maji, lakini ni ya Mungu, haiishi. Na Mungu huwezi maliza mali yake. Sasa nataka nikuelezee kwa ufupi. December 31st jioni last year 2022, ni wangapi mlikuwa hai? Inua mkono. December 31st. Wala hawajainua mkono, mambo ni mawili, labda walikufa wakafufuka ama hawaelewi. Maana hapa Bungoma nimegundua kuna watu tuko nao huwa hawaelewi kitu, kazi yao ni kufuata tu, kukichekwa wanacheka, lakini uulize tu swali wamenyamaza, maana wako tu, wako tu. Kwa Kikuyu tunasema ndiagushuhirira, yaani wameshika roli huko nyuma, roli enda kule enda, hawajui, wameshika kushuhirira. Alafu roli ikisimama wanashuka na kuondokea driver, maana hawajui kitakachomfuata. Wale wa kushuhirira na wale wote tuko pamoja. December 31st 2022, ni wangapi mlikuwako? Mahali popote pale ulikuwako, Bwana awabariki. Wacha nikwambie habari njema. Mungu aliweka deposit, akadeposit in your life, akadeposit in your life 365 days. Akasema, mwanangu, mimi nataka uishi vizuri na nataka uishi hai na usihangaike kuuawa na mwizi ama mtu ama ugonjwa wowote, maana pumzi ya uhai iliyoko ndani yako ni yangu. Hiyo ni Mwanzo 2 fungu la 7. Ni yeye alikuweka pumzi ya uhai, akadeposit 365 days, December 31st. Akadeposit 365 days ndani ya akaunti yako utumie.
Tangu December 31st tukaingia tarehe 1 mpaka leo tuko mwezi wa ngapi? Umekula hizo siku? Nataka nikuulize, hiyo deposit katika hiyo account umekula? Umekula kitu? Mbona unajibu kana kwamba hujui? Yaani tangu Disemba hiyo alipo deposit jioni tukaingia mwaka mpya. Niwaulize nyinyi Bungoma, mlikuja kuruka mwaka? Mlirudisha shukurani? December 31st mlikuja kanisani? Mlikuja? Wengine wanatingiza kichwa hata hawajui kama mlikuwako. Na ndio nikauliza ni wangapi walikuwa, maana wengine hawana habari wanashuhudia. Na nauliza December 31st mlikuja kanisani? Tarehe 1 mlikuja? Mlisalimiana Happy New Year? Na ilikuwa siku ya kwanza, ya pili iliisha, na wiki ikaisha, na mwezi. Mumekula siku ngapi tangu siku hiyo? Najua mnaniambia mingi maana hamujali hiyo ni kitu gani iko hapo. Halafu akaweka deposit ya pili same December 31st jioni, aka deposit in your account miezi 12. Kasema mwanangu, mwaka unaokuja 23 siku 365 utakuwa hai. Halafu akaweka miezi 12, akasema mwanangu, kila mwezi wewe utakuwa hai. Hata amina yenyewe inaendeshana na kuishi mwezi mzima. Ndio ugundue, niliwaambia kama kuna kanisa liko na wagonjwa wengi hawajui kusema amina ni Wasabato. Maana walifika wanajua ati waliwekagwa muhuri na hakuna kitu uliwekwa. Umekuja Jumamosi umekaa hapa, kwa Kikuyu tunasema kong'ethia, unakaa Sabato umeng'ethia, umeng'ethia, halafu unaimba wimbo namba 19, unatoa sadaka, unadhani umebarikiwa. Na ile tu pesa umemwaga hapo, hiyo tu pesa tu wenyewe hatuendeshani na wewe. Maana Mungu amekubariki mwezi, wiki nzima, 7 days, wiki nzima umekula samaki mara tatu, umekula mpaka ukala chapati, ukala ugali na chisaga na rinogu na mabere ama rurano yote ama ginangoko yote umefagia. Halafu ikifika hapa kanisani unaweka 100 kudanganya Mungu, kana kwamba Mungu ni rika yako. Mungu akiwa amekuwekea 365 days akakuwekea 12 months, kana kwamba hiyo haijatosha kweli. Mungu akaongeza in your deposit, akakuongezea 52 weeks, akasema mwanangu, kila wiki ya siku 7 utakuwa hai, utakuwa hai, utakuwa hai, utakuwa hai. Niwaulize, katika deposit ya miezi 12, saa hii umekula miezi ngapi? Miezi ngapi? Umekula yote? Yote si umefagia? Umeshadaiwa kwa municipal? Umeshalipa kodi kwa KRA? Haujalipa. 52 weeks umepewa na Mungu utumie. Hizo ni deposit ngapi umewekewa? Ndio ugundue watu wa kushuhudia hawana habari. Na kuuliza hizo ni deposit ngapi umewekewa na Mungu? Ni ngapi? Nyinyi mmenyamaza kujibiwe kana kwamba si nyinyi naambia. Ni deposit ngapi? Sema ya kwanza. Maana naweza sema deposit na wengine hawaelewi deposit kama ni deposit ni deposit ni nini. Sema ya kwanza ni gani? Nauliza hawa. Semeni na mutasema, semeni. Nimewaambia deposit ngapi? Sema. Simseme. Siku 360 na deposit ya pili, semeni. Miezi ngapi? Deposit ya tatu, semeni. 52 weeks. Zote zimewekwa in your account na Mungu aliiweka jioni moja kabla mwaka huo, maana wale hakuwawekea hiyo deposit hawakuvuka mwaka, hawakuvuka. Wale tumewekewa hiyo deposit, na kuna wengine waliwekewa badala ya miezi 12 wakawekewa miezi 3, wengine miezi 5, wengine miezi 7. Kuna wengine waliwekewa mwezi moja, hawako. Tumeenda tukifanya maombolezo na majeneza inajengwa Kwa ajili yao. Wewe ukawekewa full. Na unakaa ukidhani hilo ni jambo la kawaida. Umewekewa full. Nataka niwaulize watu ambao mko hapa, kama uko hapa na umefikisha miaka 30 kwenda juu, inua mkono. Miaka 30 kwenda juu, inua mkono. Ukiona mtu ainui, ndio ninawaangalia hivi. Kuna wengine hapa wanapenda mzaha sana. Miaka 30 kwenda juu na hujainua, na hata wewe unajua ulishafikisha. Mungu akisema hutapita hapo na hiyo mzaha uko naye, unajua utakapolala uamuki utasema Pastor Njuguna alikuroga. Lakini nataka nikuambie, miaka 30 kwenda juu, tangu hiyo miaka yote umeishi, umekunywa maji ya Mungu, ukaota jua lake, ukavuna, ukavuta hewa yake, amekupa malaika wanakulinda na umelindwa mpaka leo. Na haulindwi ati kwa sababu wewe ni wa maana. Wacha nikuhakikishie, si kwa sababu wewe ni wa maana. Sio kama vile unavyoona rais na wabunge wanapewa security, mara unasikia wananuna security imeondolewa. Security ya Mungu ikiwekwa kwako haiondolewi. Soma Zaburi 34 fungu la 7 kwa haraka. 34 fungu la 7 soma kwa haraka, halafu ndio tusikie umewekewa security ya ajabu. Bado sijamaliza kuwapatia deposits. Soma ni 34 fungu la 7. Neno la Bwana linasemaje? Soma, soma, soma.
34 fungu la 7 inasema hivi: Malaika wa Bwana hufanya kituo,
Ndio.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Malaika wa Bwana wanafanya kituo wakiwazungukia wamchao Bwana na kuwa wako wapi hao watu wanaomcha Bwana? Wainue mkono. Wale wanaomcha Bwana peke yao wainue mkono. Wanaomcha Bwana peke yao. Asubuhi tulisoma malaika alionekana na injili ya milele na akasema, mcheni Bwana na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu ime. Sasa wanaomcha Bwana inueni mkono. Wanaomcha Bwana inua mkono, tingiza mkono wako. Wanaomcha Bwana tingiza mkono wako. Wanaomcha Bwana tingiza mkono wako. Neno la Bwana linasema malaika wake wanakuzunguka, wanakulinda. Wanadamu wakilindwa na wanadamu wenzao na panga na bunduki, wewe unalindwa na malaika wa mbinguni. Hata hiyo amina haiko. Niliwaambia nilipokuwa kwa Full Gospel, unasikia ukisema tu amen, wote amen, na unaona wamechangamka, useme amen, ndio iishi haraka harare, amen, alafu ameinama, inaendelea amen. Malaika wa Bwana wanatoka mbinguni kukulinda wewe Njuguna, wanakulinda, na wengine wametumwa kukulinda wewe mama. Na haijalishi una elimu kiasi gani, una degree kiasi gani, wanakulinda. Wakati hata hapa duniani hujalindwa hata na watchman mzee ambaye hajasoma, hujalindwa. Ni kutisha tu watu hapo, kibao kali hapo, umbwa kali, unatisha watu na umbwa kali. Na wewe ni shahidi, hiyo kaumbwa yako, jambo la kwanza si kakali, pili hakana sura, tatu kakianza kutembea ni kama kamekatika center bolt, kanaenda kombo. Na hiyo ndio unatutisha ati ni umbwa kali. Elewa mapema, mbingu imeamua kukulinda. Mwambie rafiki yako, neighbor, mbingu inakulinda. Sasa muangalie huyu mtu umemwambia hivyo, muangalie uso. Hebu muangalie uso. Ati sasa hilo ni mtu unaangalia hivyo kisura, ati sasa ndio malaika anakuja kukulinda. Hata wewe si ujiangalie kwa kioo, uende nyumbani ujiangalie kwa kioo, uulize malaika wa Bwana wanakuja kuhangaika kulinda mtu ya aina yako, ambaye kwa kweli hata ukicheka mtoto aliye karibu atalia, maana anakuogopa. Atalia kwa kukuogopa. Ati na sasa malaika wanatoka mbingu ya tatu wanakuja mpaka hapa kukulinda.
Wanakulinda uombee watu waokoke, wanakulinda ili ufanye nini? Hata wewe tabia yako na kazi yako haina uhusiano na mbinguni, hata huna dalili ya huko, lakini Mungu ameamua atakulinda. Mungu ameamua ananilinda mimi Njuguna. Maskini Njuguna vile nilivyo, ananilinda. Yaani hiyo si deposit. Hiyo si deposit, hiyo ni marupurupu. Kulindwa ni marupurupu. Lakini deposit, nimekuwapatia deposit ngapi? Deposit ya 4. Akaweka the same day jioni hiyo, akakuwekea masaa 8,760 masaa. Akakwambia mwanangu, tumia. Tumia kila saa, tumia. Utakuja kutoa hesabu ya wakati huo. Tumia. Unaitumiaje? Deposit ya 5, akaja kwa akaunti yako the same evening, akakuwekea dakika 525,600, 525,600 ya dakika. Akwambia mwanangu, every minute ambao unaishi hii dunia, wewe mwanadamu elewa, every minute that you live it counts. Na ndio ujue ina count. Kila mtu aguze hapa hii roho, guza guza guza, hata kama hujui mahali iko, guza mahali unataka guza. Kuna kakitu unasikia kana gonga gonga hapo, wewe unaguza bega hapa na badala ya kuguza roho. Wanadamu kweli ni waajabu. Katika ile wanyama wote Mungu aliumba, mnyama anaitwa mtu ni hatari sana, mnyama wa miguu mbili. Nakwambia uguze roho, unaguza bega. Sasa nikwambia uguze kichwa, utaguza mguu. Umesikia kakitu kanagonga hapo? Unafikiri kanagonga mara ngapi kwa dakika? Mara ngapi? Wale mumesoma soma, kanagonga mara ngapi kwa dakika? Kanagonga mara ngapi kwa dakika? 72 times in a minute. Na umepewa 525,000 minutes and 600. Sasa hiyo 525,600 times yote hiyo minutes hizo times 72 ndio ujue katagonga mara ngapi kwa mwaka. Na Mungu akajua hakawekwi majira na mwanadamu. Kama haka kakitu kangewekwa majira na baba yako, mkikosana anakazima. Kama haka kakitu kanawekwa majira na pasta, atakupanga laini kila jioni, lete mayai, kesho lete samaki, na siku nyingine lete pesa. Usipolete hiyo karoho anakazima. Tungekuwa na tabu ya milele, na Mungu angekuambia wewe uweke majira, kwa sababu ya tabu zako utajifanya mpaka umesahau, ndio unasahau hata kumuomba. Mungu akaamua yeye mwenyewe anakaweka majira 72 times in a minute, na amekupa 525,600 minutes in a year. Unafikiri kanagonga mara ngapi? Nani anakafanyia service? Na wauliza, yaani mnanyamazanga hivi hata kusema service na ni Kiingereza na mnakijua na unajua gari hufanyiwa service. Nani anafanyia hii kitu service? Nani anaifanyia service? Na hajakuachia hata wewe. Halafu unakaa hapa kubabaika, nitakufa, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa karibu kufa. Wewe shindwe katika jina la Yesu. Hii mambo ya kujiroga kujiroga, duniani hakuna mchawi mbaya kama wewe. Unaposema ulirogwa na Wakamba walikuwa Kitui, uchawi ya kutoka Kisii, ni mganga mkali kutoka Tanzania, ni Mjaluo pande hii walileta, hata niliona meno ya punda. Unaokota takataka zote za kujiroga. Hakuna mtu anakuchukia kama wewe mwenyewe, hakuna mtu anakuroga kama wewe mwenyewe. Mungu hawezi kuhangaika akuwekee deposit hizi zote, akuwekee deposit zote ndani yako, halafu uanze kuwater down kana kwamba hajafanya kitu. Geukia rafiki yako mwambie neighbor, lenga yeye na kidole bila kumhurimia neighbor.
Usirudi kucheza na maisha yako mwenyewe. You should take control of your life. Na hii ndio imekufanya kuwa maskini vile ulivyo. Nimekupa deposit ngapi? Ni deposit ngapi nimekupa? Deposit ya 6. Mungu akakuwekea that 1 million and 600 seconds ambazo alikuwekea, akaweka in your account utumie. Siku ya hukumu atatoa zote. Eleza ulizitumiaje. Kuna watu hapa wiki itaisha, naenda kwa, unaona ameenda kwa mke wa pasta, nimesema unajua tulikuwa huko kanisani tukasema tutembelee hapa kwako tukuamkue. Muja mtuamkue. Kuamkua saa ngapi hii? Mnakaa hapo pere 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 kuharibu saa. Mtu wa aina hiyo ni ajali katika maisha. Mtu ambaye anatembea kwako hivi tu anakustukia na hakukupigia simu na kuna simu. Akifika mwambie tafadhali, I'm leaving, niko na kazi. Hata kama ni shemazi mkuu mwambie kwa jina la Yesu, sina saa hii. Si wazee watokee wanne watano. Unajua tulitembea area hii, tulikuja kuombea watu, tukasema hata hapa kwako hatuwezi kupita, wacha tuingie. Tukasema tuje tukusalimu. Na tulikuwa na nyinyi kanisani, mnakujaje kunisalimu? Si mungepiga simu unisalimu kwa simu. Na hamkujua mipango yangu. Halafu saa hiyo ndio mama anawekelea ugali mezani, mwingine naye anasema ni kama tumetime. Halafu mtoto amekuja na maji ya kunawa mkono, na ndume zenyewe zinanawa. Yaani ajali ya milele ndani ya hiyo nyumba. Mnanawaje kwa mtu kumalizia yeye ugali na hamkusema mtaenda huko? Hawa watu wanaitwa the mpangoless people, ni watu wa mpango hawana. Mpangoless people ni watu wa ajali katika nyumba za watu. Ati ni Wakristo tunapendana. We, hata nilipokuwa kabla sijastaafu, kabla hata sijaenda ofisi, nilikuwa naambia washiriki wangu, nilipoenda district ile nikawa introduced, nikawaambia pastor alikuwa hapa, alikuwa anajua kutembelea washiriki. Mimi hiyo sijui. Nilianza kutembelea washiriki mwaka wa 87 huko nikiwa Shauri Moyo, na tulikuwa tunatembea mpaka saa 4 ya usiku. Watoto wangu nikienda wamelala, baba amechelewa nje. Halafu wakati mmoja karibu ni wawe na majambazi Nairobi. Baadaye nikaja kufundishwa, maana sikujua, nilidhani ati ni kujitolea na kazi ya Mungu, nikaja kuelewa. Wacha nikuhakikishie, kama hutaenda mbinguni maana sikukutembelea wewe mwenyewe, ukatae kwenda, ukatae kanisa maana sikukutembelea, ni wewe utachomwa. Na ukienda mbinguni ni wewe unapewa uzima wa milele. Mimi na wewe hakuna mahali tunahusiana, elewa mapema. Mimi nakazana kwenda mbinguni na unitembelei, halafu unataka mimi nikakae nyumba za watu kila wakati, watoto wangu wamechelewa kulala, halafu nafika usiku nikana kwamba we. Nuhu alipojitolea miaka 120 akang'ang'ana nao, alipowaita walikataa kuingia kwa safina, na vile amebeba gogo za miti zote akajenga kisafina kubwa, wakakataa. Mungu akamwambia usiogope, funga. Alipofunga akakaa kwa mlango anachungulia. Mungu akaingia akafunga mwenyewe kiwango, maji haitaingia ndani. Kamzee akakaa ndani, na Mungu akafanya vizuri. Alimfariji, alilete nyati, akalete ndovu, akalete twiga, akalete punda mlia na sokwe mtu, akajaa huko. Elewa, huwezi kuhangaisha Mungu. Amekupatia all the deposits ndani yako, tumia. Akakupa malaika wakulinde, na baada ya hiyo yote ungali unalete fujo, unanuna, huendi kazi. Amekupa 24 hours, kuna masaa ya kulala, masaa ya kazi. Sasa ukiulizwa, my friend, wacha nikuhakikishie kile kimefanya uwe maskini saa hii, uulizwe, toa budget ya masaa yako, toa the master plan of your life. Tukiingia pale kwa wazazi, niliwaahidi nitawaelezea juu ya master plan. Unatumia masaa yako the 24 hours namna gani?
Alafu unatumia wiki yako namna gani? Wiki moja iko na 168 hours, 7 days. Kwa kukaa mpangoless, ndio hao watu unawasikia. Unasikia mtu anasema ati leo ni lini? Ati leo ni nini? Unaambiwa ni Jumatano. Usiniambie ati leo ni Jumatano. Kwani hii wiki imeisha? Hii wiki mbaya sana, hii wiki ni mbaya. Mnataka kusema ati tuko tarehe gani? Ndio unasikia ati tuko sijui tarehe 30. 30 mwezi umeisha. Hii mwaka mbaya sana, hii mwaka itaisha. Wewe na mwaka nani mbaya? Wewe mwenyewe hauna plan. Budget your time, my friend. Uwe na a small budget ya masaa. Budget your time 24 hours. Masaa ya kusoma, masaa ya kulala, masaa ya kupumzika, masaa ya kuongea na familia, masaa yale ambayo ni ya kuongea na Mungu. Budget. Halafu uwe na leisure time maybe 1 hour within 24 hours wakati umepumzika. Hii ni leisure time. Mtu aikupigia simu anataka kuja kuona, mwambie uje kesho saa 12 jioni, ile masaa unapumzika. Akikosea aje saa 2, mwambie tafadhali, ukimisi hiyo masaa usije. Ndio unasikia Waafrika wanapenda kusema, unajua Mbugua ni kama mzungu, yeye ukimisi masaa yake mumepitana. Mbugua ni kama mzungu kwa church board. Watu wengine wana tabia ile mbaya. Si unajua kwa Kikwetu ukisema saa 4 hiyo ni saa 5. Ukisikia harusi kwa kadi imeandikwa saa 7, elewa ni saa 8. Hiyo mlitoa wapi na ni unabii gani katika Biblia? Kama harusi unajua ni ya saa 4, wacha iwe saa 4. Mambo ya saa 4 mtokee saa 6. Mimi mchungaji ninayefunga ndoa nilizoeza wale ambao nikiwashauri nawaambia mniambie the exact time ya kuja kanisani. Kama mnajua mtakuja saa 6, mniambie I'll come that time. Si kuja hapa nikungojee wakati nimebudget masaa yangu. Ile mambo ya kuharibu haribu masaa kataa. Na watu ambao ni marafiki zako, wakati umefika, chukua simu yako. Offroad wote wote, toa wote. Watu ambao hamjaongea nao kwa simu mwaka moja, toa, weka kwa kitabu ingine. Wale mnaongea nao miezi miwili nyuma, wacha wakae kwa simu. Hakuna haja ya kubebesha simu mzigo mpaka karibu simu inaanguka kwa ajili ya watu hamuongeagi nao. Unasema hii simu yangu iko na watu 1000, wanakusaidia nini? Washindwe, futa wote, andika kwa kitabu. Namba ya pili, wale watu wote ni marafiki, hao wote nyinyi wote ni marafiki zangu, lakini mimi ni mtu mmoja. Kama mtakuja kwangu, usije tu ndi kama ajali. Geti zenyewe zinafungwa. Mimi mwenyewe na mke wangu tuna mpango yangu. Nilizoea kuambia mshiriki, kama unajua unasikia pasta, tulimepanga na wazee fulani tunataka kuja kuona. Na wauliza kama mnaniona kwa ajili ya jambo la kanisa, tuonane kwa ofisi ya kanisa. Kwangu ni kwangu na mke wangu, na washiriki walijua. Si muje mujazane hapo vile tulijazana jana kwa kanisa, tena mnakuja kujazana kwangu ka kanisa ya pili. Hata pasta ako na private life. Wapendwa, haleluya. Na washiriki walijua. Halafu mkitoka mnavamia mzee wa kanisa, mkitoka unaenda kwa women ministries. Wacha kuwe, yani tuweze kuweka heshima na kwa mpango. Na ukienda kwa mtu, mimi nimetoa mfano na mimi, usiende ukitembea tembea nyumba za washiriki. Kuwa muungwana. Wacha hata malaika wajue ni mtu wa mpango. Nasema unajua leo nimekaa na baraka nyingi. Asubuhi tulienda kwa mzee wetu fundi wa mitambo, tukaongea hapo, tukanywa uji. Unajua tukatokea hapo tukaenda kwa Pastor Kome, hapo tukala ndizi na mahindi ya kuchemshwa. Kufika saa 7 tulikuwa kwa Pastor Mbugua, tukala mayai ya kuchemshwa na kila mtu chapati. Na kuambia leo tumekula. Tulipokuja kwa Katarakwa naye hapo tukala miwa. Halafu namalizia kwa pasta hapa kwa mama pasta. Hapo ndio tumemalizia, tumekula ugali na samaki. Nimekula leo. Unaenda nyumba za watu ukifagia chakula wewe, na unangojea kutajirika. Utaishi masikini na utatembea nyumba za watu mpaka utakapoenda kaburini, na watu watakuja waseme alikuwa mtu mzuri, alikuwa anapenda kutembelea watu, alipenda watu. Halafu Umeenda kwa kaburi unapenda watu. Kaa kwa mpango. For you to succeed in life. For you to succeed in life, the choice is yours. Uamuzi ni wako. You can conquer the past and create greatness in you. Kwa sababu ya vile Mungu amekuwekea deposit hizo zote, na amekupa malaika na kulinda, na anakuweka majira kwa moyo wako. Mungu huyu. Daudi akauliza, soma 16, 116 fungu la 12 Zaburi, fungu letu la mwisho. 116 fungu la 12, nayo ni katika Zaburi ili niweze kufunga. Ndio.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Ndio.
13. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake, malaika wake. Maskini Njuguna, ninalindwa na ninalindwa na malaika ambao siwalipi, na wanazunguka na mimi usiku na mchana, na mke wangu analindwa, watoto wangu wanalindwa, wajukuu wangu wanalindwa. Na ndio Daudi akasema, nitakichukua kikombe cha ukombozi cha wokovu wangu, nilitangaze jina la Bwana. Ni Zaburi 116 fungu la 12. Halafu sasa imefika wiki ya makambi, ndiyo hii. Ulikuwa hapa makambi mwaka jana na uko hapa makambi sasa. Mwaka jana ulitoa sadaka kiasi gani? Ni pesa ngapi unaweza toa kwa Mungu? Ni pesa ngapi unaweza toa? Ni pesa ngapi unaweza toa kwa Mungu uonekana umetoa? Tulikuwa kwa harambee ya kujenga kanisa mahali, watu wakatoa, wakatoa, wakatoa maelfu. Halafu ndugu moja baadaye, wakati pesa imeletwa hapa na mabeseni, mwanaume mmoja alitokea huko, alitoa kofia yake akaweka kwa mfuko, akaja hapa mbele akachukua beseni ya pesa imejaa mapesa. Shemazi akasimama, mzee akasimama, waliona kama jambazi. Likachukua hiyo beseni likaweka chini, likaingia ndani, likakanyaga hiyo pesa. Mwanaume akakanyaga hiyo pesa, akalia, akasema, nimekaa miezi sita, miezi sita sijapata kazi mahali popote, hata chakula ya kula ninasaidiwa na majirani. Mke wangu alitoroka, mke wangu alitoroka kwa sababu sina kitu. Nimejitoa kwa Mungu leo kama sadaka, maana sina kitu ya kutoa, sina kitu ya kutoa. Wamama wenye huruma wakalia, na yeye akalia. Akimalizia akasema, maana hii pesa ni ya kujenga kanisa, nimejitoa, nitajenga hiyo kanisa, bora nipewe ruhusa ya kulala hapo hapo mahali panajengwa, nilale hapo na nitakaa hapo tangu mwanzo kuchimba mitaro mpaka kujenga imalizike. Woi Mungu akainua mikono, nusu ya kanisa iliyobaki ikalia, kama vile wengine mumeanza kulia, ikalia. Alipomaliza, mshiriki mmoja akasema, huyu ndugu kuanzia leo nimemwajiri, atakuwa hapa kanisani akijenga, lakini nitamlipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Akaongezea, nampa mshahara na nitampa nyumba mahali atalala. Mwingine naye akasimama akasema, ninanunulia pikipiki, atakuwa anakuja nayo hapa akija kujenga. Mwingine naye akasema hatajenga, atakuwa supervisor, kazi yake ni kuona material ikija. Yaani alipojitoa na akalia kwa kanisa, Mungu aliguza watu. Kinachokufanya ubaki masikini wewe, Unakaa jiwe ngumu na unakaa mtu ngumu, umekwama na unang'ang'ana, unauza omena, alafu ukipewa unaona yule amesahau change, umebaki nayo, mwizi wa omena. Alafu mwingine naye anatoka naye anauza hapa nguo za second hand, anadanganya watu ni mpya. Alafu mwingine anauza nyanya, anamwagia mafuta, anamwagia maji, ni fresh, ambao hakuna kitu iko. Waongo na wezi wamejaa kanisani. Tusimame tuombe. Ni mbele za Mungu, ni mbele za Mungu. Wewe na mimi tunajulikana. Ungama dhambi zako na utoe maisha yako kwa Yesu, na Baba wa mbinguni atakutayarisha. Katika kitabu hiki quotation ambayo nimesema utaipata katika hii chapter, inasema take charge of your life. For you to succeed in life, take charge of your life. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Baba, utubariki, tusaidie tuweze kutoa sadaka, sadaka ya shukurani ya makambi, sadaka ambayo inaguza mioyo yetu. Waone hakuna kitu wametoa kweli, wagawe waone. Kama umetoa 20,000, gawa na miezi 12, uone hakuna kitu umetoa. Guzwa moyo wako Baba, tembelea wote katika mioyo yao, waguze, waonyeshe kweli ile ambayo imeliwa na simu zao kwa mwaka ni nyingi kuliko ile wametoa, ile ambayo imeenda kwa tumbo zao na haina shukurani na haina account, haina interest, imeenda kwa tumbo zao ni nyingi kuliko ile wamekupatia Mungu. Waguze, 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 guza kila mmoja hapa, maana zile ziko kwa bank zimelala hapo na ni nyingi, zile ziko kwa mifuko, zile ziko nyumbani, na property zote zile Baba umetupatia. Guza watu wako hawa ili watoe mara ya pili, na waombea katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen.